Chama cha Mapinduzi kimesema kimeamua kwenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi katika majimbo ya Iringa mjini, Mikumi, Ndanda na Kawe kwa madai ya kutoridhishwa na utaratibu wa kukusanya na kujumlisha matokeo kwenye majimbo hayo. Mwanahabari wetu Ufosaro anatuarifu zaidi.
Mjumbe wa kamati ya kampeni wa CCM January Makamba amesema hayo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema katika majimbo hayo kulikuwepo na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi, ikiwemo wasimamizi wa uchaguzi kukataa kurudia hesabu kura upya kutokana na utata uliokuwa umejitokeza wakati wa zoezi la kujumlisha kura uliopelekea wagombea wa upinzani kutangazwa washindi.
Bado tunaendelea kukusanya taarifa kutoka katika majimbo mbalimbali kama kubaini kama katika majimbo mengine kumekuwa na ukiukwaji mkubwa ambao umeweza kubadilisha utashi wa wapiga kura. Hata hivyo, tunakiri kwamba yapo baadhi ya maeneo ambapo sisi tumepoteza viti na tunakubali kwamba tumepoteza kihalali. Hatuna malalamiko, tunawapongeza washindi, tunaheshimu maamuzi ya wananchi, na sisi kama CCM tutafanya tathmini ndani ya chama chetu kujua wapi tumekosea ili tuweze kurekebisha kasoro zilizopelekea kupoteza baadhi ya majimbo.
Akizungumzia suala la Zanzibar kuahirisha uchaguzi, Makamba amesema halihusiani na zoezi linaloendelea la NEC kutangaza kura za urais na kuongeza kuwa CCM hadi sasa inaridhishwa na mwenendo mzima wa tume ya uchaguzi katika utangazaji wake wa matokeo.
Pata maelezo ya kina kabla sijajibu. Hakuna uchaguzi ambao hauna malalamiko hata kidogo. Na ndio maana kwenye kila uchaguzi unapoisha kuna kesi mahakamani nyingi tu, nyingine zinaendelea mpaka karibu na mwisho wa ubunge. Wakati mwingine tuna chaguzi ndogo kwa sababu ya maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu, wala sio mahususi kwa mwaka huu, ni jambo la kawaida tangu hata wakati wa chama kimoja. Kulikuwa na malalamiko, kuna kesi za uchaguzi ambazo zinatumika sasa kama reference mahakamani, lakini zilikuwa za enzi ya chama kimoja. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwenye vyama vingi na wakati wa chama kimoja.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa mtandao wa waangalizi wa uchaguzi wa ndani TASECO Martina Kabisama amesema kuna haja NEC kujifunza kutoka nchi jirani ili iweze kuwawajibisha wasimamizi wanaovuruga uchaguzi, hasa kwa kutokutangaza matokeo kwa wakati, hali inayosababisha vurugu zisizokuwa za lazima. Hayo yamo kwenye taarifa yao ya mwenendo mzima wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuanzia wakati wa kampeni, zoezi la upigaji kura hadi matokeo kutangazwa, huku baadhi ya wanasheria wakitolea ufafanuzi wa kisheria masuala kadhaa yanayolalamikiwa na baadhi ya wadau, ikiwemo la vyama vya siasa kukusanya matokeo ya uchaguzi.
Dosari nyingi kuhusu upigaji kura zilirekebishwa. Hata hivyo, ilitegemea kuwa makosa yaliyokuwa yamejitokeza katika chaguzi za nyuma yangerekebishwa. Ilitegemea kwamba makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza katika chaguzi zilizopita yangeweza kurekebishwa kuhusiana na kuhesabu, kujumlishwa na kutangaza matokeo. Hata hivyo, dosari hizo zimeendelea kujitokeza na kuibua maswali kwa baadhi ya majimbo kuwa endapo wagombea wasingetumia juhudi za ziada kudai haki zao, ni dhahiri kuwa wapinzani wao ndio ambao wangetangazwa kuwa washindi.
Sasa swala la tallying, parallel tallying of voters of votes au wengine wanaita PVT. Mara nyingi inatumika ile zoezi kwa lengo la kuongeza uwazi, kupanua uwazi kwamba kuona na kujiridhisha kwamba hichi kinachosemwa ndicho hicho hicho. Na ndio maana busara za waliotunga sheria hii ya uchaguzi imeruhusu mawakala kuwepo kwenye vituo, imeruhusu observers kuwepo kwenye vituo, wale waangalizi, na imemruhusu hata mgombea mwenyewe kuweza kushuhudia kinachoendelea ili ajiridhishe na mchakato mzima ulivyokwenda.
Ile lazima ujiandae kabla mtu hajatangaza, ndio mambo yazingatiwe ili kuepuka Kutoa fursa ya kutangazwa mtu mwingine, na kwa sababu akitokea akatangazwa, maana hata wewe na ushahidi wa namna gani huwezi kwenda kupinga. Nadhani hayo ndio mazingira ambayo pengine yanapelekea watu kulalamika kabla mshindi wa mwisho hajatangazwa, kwa sababu ikitokea hivyo, hata kama una ushahidi wa namna gani inakuwa hivyo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro